Mtazamaji wa Bienvetv, nipo na Frank, mchezaji kutoka sekta ya tatu, lakini timu mama ara ya kwanza Africa Sports. Bana, ni katika lile swala tu la kupiga story namna gani, vipi waliibuka videdea. Aje tuambie uzoefu wake mpaka akaibuka videdea. Vipi lakini?
Shwari koma.
Fresh kabisa, mzima.
Mzima.
Hebu tuambie kidogo, mashabiki wanataka wasikie machache kutoka kwako kuhusiana na mechi ambayo ilichezwa hapa majuzi.
Ni kwamba mashabiki waendelee kuwa na imani na timu. Nafikiri kwamba wanaendelea kuangalia mazoezi na wanaamini kikosi chao. Naamini kwenye kambi nzima, sekta zote zile, sekta ya tatu tuko vizuri sana, maana tuna wachezaji ambao wana vipaji, wanajiamini, hasa na makocha wako vizuri. Kwa hiyo ni waombe tu waendelee kuwa na huo moyo na kutegemea kupata ushindi na kuchukua kombe hili.
Lakini pia tuzungumzie swala la pale uwanjani, ile mechi ambayo mlicheza na timu ya sekta ya kwanza. Ni wachezaji akina nani ambao uliwaona katika performance yao pale uwanjani walitaka kuwa wagumu katika mchezo?
Kwenye timu pinzani?
Yeah.
Kwenye timu pinzani kuna wachezaji kama Jean Kaula, kuna Bonere aliingia kwenye performance, kuna Alexi ambaye alikuja kuweka pressure kidogo ya mchezo, na kule nyuma niseme Jomba alifanya kazi kubwa sana.
Lakini pia katika kumaliza kabisa, mashabiki wa sekta ya tatu watarajie nini kutoka kwenu kama wachezaji ambao mmechukuliwa katika kikosi kizima cha sekta ya tatu?
Niwaombe kwamba waendelee kuwa na imani na sisi, maana tumechaguliwa kubeba majukumu ya sekta na tunaamini kwamba sekta nzima ipo mgongoni mwetu na tutafanya vizuri. Hatuna muda wa kuangusha kabisa, kikombe ni cha kwetu.
Tukushukuru sana kwa muda wako.
Asante sana.
E bana, nipo na jamaa langu la nguvu Azadi Matias nani?
Azadi Asokolo.
Matias Asokolo. Jamaa nilisoma naye form 5 miaka mingi iliyopita sana. Yeye ni mchezaji lakini mimi nipo kwenye masuala ya media. Azadi, umechaguliwa katika kikosi cha sekta ya tatu ili kuwakilisha sekta ya tatu. Unazungumziaje mechi ambayo mlicheza, performance ya timu pinzani na ya kwenu ilikuwaje?
Kwanza niseme kwamba nashukuru sana kupata nafasi ya kuongea. Ni kwamba wapinzani wetu walikuwa wanacheza vizuri, lakini sisi tumecheza vizuri zaidi kuliko wao. Licha ya kwamba kulikuwa mapungufu kidogo kidogo, lakini tumejitahidi vya kutosha mpaka tukapata ushindi.
Okay. Azadi, mtazamaji wa Bienvetv anatamani asikilize uzoefu wako katika unapokuwa kwenye pitch, unapokuwa kwenye game, kwenye mchezo. Uzoefu wako nataka usikie hata japo kwa dakika moja tu.
Okay, mimi uzoefu wangu cha kwanza ni mazoezi ambao najituma kila siku, kila asubuhi na jioni huwa tunapiga zoezi na najitokeza kwa wingi. Niseme kwamba uzoefu wangu mimi ni mtu ambaye najitumainia, nina nguvu kiasi, ni mpiga chenga mzuri, pia na uwezo wa kukimbia na making mzuri. Na maana na uwezo wa kudhibiti mpira japo sekunde hata 15 kwenye mguu wangu. Hicho nakivunia sana kipaji changu.
Katika kumaliza kabisa, ni ushawishi gani ambao upo nao katika mchezo unapokuwa kwenye game? Unatumia ushawishi gani ili kila anayekuona unapokuwa na mpira mguuni anasema yes, Azadi yupo vizuri?
Ushawishi wangu mimi nakubali sana kupiga pasi. Mimi ni mpigaji wa pasi mzuri na kukimbia, huko ndo ushawishi ambao watazamaji wengi wanatumainia niwe naifanya katika nikiwa kwenye game.
Mwisho kabisa, unawaambia nini familia nzima ya sekta ya tatu?
Familia mzima ya sekta ya tatu, kwanza naishukuru sana ambao wanajitokeza kutuangalia kwenye game, na uhakika kwamba siku ya finali wajitokeze tena kwa wingi, maana tunatumaini la kuchukua kombe hili kwa nguvu ya kila mchezaji wetu na mashabiki kwa jumla.
Na mtazamaji, ndivyo nakamilisha story fupi na rafiki yangu wa nguvu Azadi Matias Asokolo, miaka mingi iliyopita form 5 2012 13. Hii hapa ni kurasa nyingine safi kabisa katika siku safi, siku mahususi ambapo tupo katika viunga vya Young Boys, inaitwa pitch ya Mkapa, ambapo apalazi damu kama kawaida, lakini kama vile ambavyo jamii ya wakimbizi katika kambi ya Nyarugusu wanavyotamka na semi zao mbalimbali katika masuala mbalimbali ya sports za michezo. Tupo katika sekta ya tatu na kocha nchini Kiza moja hiyo ambaye yupo katika kikosi cha wale managers ambao Wamechukuliwa katika kutengeneza vijana ambao wanapambana katika bonanza ya kuadhimisha tarehe 10 na ngapi zile ulisema?
Tarehe 15, 16 pale kutakuwa tournament hiyo ya UNHCR. Ndio.
Bana, hayo ni kwa mwanzo. Mimi ni Gustavo Abubakari Meki, Bienvetv, nyuma kamera yupo Eri Genius, lakini pia sound engineer GM Niga. Na nipo na kocha Mancini kama nilivyokuambia. Kocha, naomba utupe ufanisi wako katika michezo.
Ya, ufanisi wangu katika michezo ni kwamba michezo kwanza ni burudani, cha kuweza kuambia watu kwa haraka, michezo ni burudani na michezo ni upendo vile vile. Kama watu walikuwa wajui, wanatakiwa wajue kuanzia leo michezo ni burudani na ni upendo. Na ufanisi wangu mimi ni kwamba mimi ni mwalimu, nimeshapitia sehemu mbalimbali za soka kwenye timu mbalimbali hapa kambini, na cha pili nimesomea, najiamini kabisa na uwezo wa kupelekesha timu yoyote ile. Na ufanisi ni ule ambao natakiwa kwanza ni mtu ambaye nimejitambua na nimejiamini kivile kwa kazi yangu ambayo niko nayo.
Hapa majuzi paliwekwa tangazo kwenye mitandao ya kijamii kwamba kuna bonanza ambayo wakimbizi wanatakiwa kuunda sekta nne. Sekta ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne. Tatu upande wa Congolese, lakini moja inatoka upande wa Burundians. Lakini baada ya hapo kuna zoezi zilianza kufanyika katika viunga mbalimbali katika mazingira ya kambi. Lakini pia ikapangwa ratiba kwamba sekta ya tatu itachuana na sekta ya kwanza, na mechi hiyo ilipigwa katika viunga vya Yokohama M ya pili, na sekta ya tatu mkaibuka videdea kwa mabao 2-0, lakini wenzenu walikosa mkwaju wa penalty. Ili swala la kufika mpaka mkaibuka washindi, mbinu zipi ambazo wewe kama wewe Mancini ulizitumia mpaka kukiweka kile kikosi down? Kwa sababu ukija kuangalia kuna wachezaji wakubwa kule ambao wanaongoza katika vikosi vya wachezaji bora lakini wazuri katika kambi ya Nyarugusu.
Ya, ni kwamba katika ubunifu wa kuandaa timu na kutoa taswira fulani ili watu kwamba wajue ladha ya soka, ni kwamba tuna vitu ambavyo tunakuwa tunajiandaa sisi walimu. Cha kwanza unajiamini, cha pili unamwaminisha mchezaji, na cha tatu unamjenga mchezaji kisaikolojia na kumwambia pale anapoelekea ajue kwamba ni sehemu ambako kuna upinzani. Unavyojipanga wewe na wengine wanakuja wanajipanga vile vile. Lakini sasa sisi tulitumia mbinu fulani, tulikuwa na falsafa ya kusema kwamba vijana wetu wanaweza. Tukaamua kuchukua wale vijana ambao ni wale hawana majina kivile ukilinganisha na majina ambayo yaliyoko upande wa pili. Lakini tukataka tuwaambie baadhi ya wao wana majina na wale ambao hawajawa na majina ndio nafasi yao ya wao kufanya nini? Kuonekana sasa mbele za watu. Kwa hiyo wakaja na falsafa kwamba na sisi tunakwenda kuonekana. Na tukawapa taswira fulani kwamba muda mrefu kwenye historia ya soka hii hapa kambini ya Nyarugusu ni kwamba sekta ya tatu na sekta ya pili ya kwanza huwa kuna upinzani sana kimichezo, lakini sekta ya kwanza wanakuwa na ile kauli ya kusema kwamba wao ndio watu ambao ni bora kuliko soka la hapa kambini, wao ndio wanalibeba soka la hapa kambini. Sasa ukajikuta kwa vitu kama hivyo, na sisi tukataka tuonyeshe kwamba na sisi hapa sisi walimu tuna ule uwezo, tumesha perform muda mrefu. Kwa hiyo tukakaa kwenye staff yetu tukaonyesha kwamba tutakwenda na mfumo wa 433 ambao winga wetu sisi watakuwa pale kuchezea mpira wanavyotaka wao. Kwa hiyo falsafa ambayo tulikwenda nao sisi ilijikuta kwamba imejikita kuimiliki formation ya timu pinzani. Walikuja na mbinu ya wafundi, walitumia mafundi wengi. Lakini sisi tulikuwa tumetumia kwamba tumekwenda na wakabaji wawili, yani 4 contre 2, 4 contre 2 ni kutumia viungo wawili ambao wanaweza 4 contre 2, yani 4 contre 2 ni tunatumia viungo wawili ambao wanaweza kukaba mpira na wanahakikisha watu wao ambao watakuwa wanakuja kucheza namba 7, 11 na 10 waje tu kuchukua, wasifanye kazi kubwa. Wao wanakuwa ni kazi ya kuupata na kushambulia, wanaupata na kushambulia. Ndio maana tukawa tumemtumia Chifu, tukamtumia na Dewake ambao ni viungo wakabaji, na hapa kambini ya Nyarugusu wanaeleweka, ni vijana ambao wana mwili, wana uwezo wa kuperform mpira vizuri. Kwa hiyo ndio ilikuwa dawa yetu. Dawa yetu kubwa ilikuwa kwamba ni falsafa ya kucheza katikati, tuwadhibiti pale katikati. Kwa hiyo ukajikuta kina Bonere na mbwembwe zao na utaalamu wao wote ukawa umefeli. Ndio kitu ambacho tuliweza kukitumia kwa washabiki waweze kujua hicho.
Lakini mbali na hilo, ulisema viungo wakabaji, vipi katika safu ya nyuma, kushoto, kulia, pale katikati, lakini pia safu ya mbele?
Ndio maana nilidai kwamba tulitumia falsafa ya kisasa ya kutokumchukua mtu mwenye jina kubwa wakati mtu mwenye jina la kati anaweza akaperform na akaonesha jina. Sasa ilikuwa ni wakati wa wao kuambia kwamba na nyinyi mjitengenezee jina. Mtu kama vile Eritie ni mtu ambaye yuko kwenye daraja la pili PE.
Na baada ya pale tumesikia kwamba muda wote ule anatoa Young Boys. Lakini sasa licha ya hivyo tulimwambia kwamba bwana ndio nafasi yako ya kujitengeneza, maana selection ukishatengeneza selection ina maana ni combine ya zone tatu, zone ya 5, zone ya 6 na ya 7. Tukachukua tukachekechua, tukaona kwenye daraja la pili tusikose kuwapatia laza nao wajisikie kwamba na sisi kumbe tunaweza. Lakini ukiangalia wao kama vile wao hawakuchukua kwenye daraja la pili, walijikita tu moja kwa moja kwenye daraja la kwanza, maana wameshajenga uaminifu. Wamejenga uaminifu kuonyesha kwamba sisi tunaweza kwenye daraja la kwanza, pale daraja la pili. Sasa sisi tukaja na ile formula kusema kwamba dogo, na wewe unaweza, na wewe unaweza ukaonyesha watu kuwaambia kwamba na mimi naweza. Sasa tumekupa nafasi, jisikie kwamba na wewe unaweza. Ndio falsafa ambayo tulitumia, tukaamua kumweka kwa namba 3, tukachukua namba 2, anaeleweka na watu wanamfahamu. Unaona, Dogo Mlebwa pale wakiwa ni mtetezi. Ni namba 2 ambaye ana uwezo, lakini hajawa na jina kubwa kama vile tunaweza kuwaweka wale mabeki ambao walikuwa ni wazuri hapa kambini Nyarugusu. Kwa mbinu yetu sisi hatukutaka kumchukua mtu kwa sababu ana sifa kubwa, lakini tukaamua tuchukue mwingine, mtu ambaye ni mkongwe ndani ya mabeki hapa kambini, ni kisiki wa muda mrefu, Pamba wa Young Boys. Moja kwa moja tukasema kwamba wewe ndio utakuwa insurance ya wachezaji, wabebe staff yote ya kiungo na staff yote ya nyuma ni ya kwako wewe. Kwa hiyo yeye akawa ni mchezaji kama vile mwalimu pale uwanjani. Yeye ndio alikuwa na majukumu, na maana tukiharibikiwa nyuma moja kwa moja tunapaswa kumlaumu yeye, kwa sababu yeye ndiye mtu ambaye tulikuwa tunamwangalizia kwamba wewe ni mkongwe, ni mwalimu wa kutengeneza wengine. Ni kama vile beki yule wa CD3, ni kama vile beki wa Young Boys wa O1 ambaye hakupata nafasi ya kucheza mechi hiyo, lakini ndio kitu ambacho tulitengeneza wale vijana ambao wanaweza kucheza mpira na wakiwa na mkongwe wao ambaye naye ni mwalimu ndani ya uwanja.
Lakini pia mbali na hilo kuna swala ambalo nilikuwa najaribu kutufuatilia katika mitandao ya kijamii ambalo liliwekwa kwenye mitandao hapa. Kuna wadau yes, nimepafika. Kuna kikosi hiki hapa cha sekta ya tatu. Magolikipa alikuwepo Amuri wa Regideso, kuna Deza wa AB3B. Lakini pia mabeki walikuwepo Mlebwa kia kwanza, Eritie pia kwanza, Jimmy Young Boys, kuna Dennis CD ya tatu, Get Boys, kuna Benton wa B3, lakini pia kuna Pamba ambayo umetoka kumzungumza. Viungo kuna Dewake wa CD ya tatu, kuna Sef Young Boys, kuna Frank R ya kwanza Africa Sport, kuna Matias L ya tatu, kuna Asukulu Regideso, lakini pia washambuliaji alikuwepo Munga kutoka Regideso, kuna Pogba wa AB ya tatu, kuna Isenda R ya kwanza Africa Sport, kuna Site wa kia kwanza nambari 7 huyu, lakini pia katika klabu ya Club United kuna jamaa anaitwa Dezi. Vipi kikosi hiki hapa? Kuna baadhi ya mashabiki kutoka sekta tatu, lakini kutoka katika sekta zingine walikidadisi sana kusema kwamba kikosi hiki hakiwezi kuja kuhimili mikiki mikiki ya sekta ya kwanza, lakini dakika 90 ilipomalizika majamaa wakajikuta wako patupu. Swala hili na kauli zile ambazo zilitoka zikasikika za kubeza kikosi hiki hapa, hili swala unalizungumzaje?
Yani kwamba hilo kweli limeongelewa sana, hata mimi nilipigiwa simu sana tu, yani nilipigiwa simu sana kila leo simu, angalia kila ukizunguka mitaani kwamba amechukua selection vibaya, tulitaka fulani. Unajua mashabiki ni watu ambao wanapenda mazuri muda wote ule, na hawakukuwa na imani ya wale vijana, maana walibeza namba fulani kufa. Lakini sasa sisi kama vile walimu, sisi ndio tunajua ubora wa timu, tunajua nani anayejua, nani anaweza. Kwa hiyo tukapiga collection ya walimu wote wa sekta ya tatu, tukapiga collection, tukakaa chini, jamani, tuandae hili jambo. Halikuwa langu mimi mwenyewe au likawa la mwingine kibinafsi, hapana. Tukasema jamani, tuandae hili jambo, tukateua wachezaji, jamani, tutengeneze wachezaji ambao wanaweza katupatia future mwanga pale kwenye uwanja. Na kweli nadhani watu walienjoy na watu hawakutegemea, wale wote ambao walikuwa wakinipigia simu wakajikuta wamelegea. Matokeo ambayo tumeyapata mazuri kabisa. Wao walikuwa wakicheza na jina. Sasa sisi hatukutaka kucheza na jina. Sisi tulitaka kuwatengenezea watu mwangaza fulani kwamba kuna wengine wanaweza baada ya hawa. Maana usitegemee yule kila siku, kitu kinachokuwa kinaharibu mashabiki, wakishajijengea ni fulani. Pale utajikuta kuna ubishano kati ya mwalimu na mshabiki, maana wao wameshajijengea swala la kusema kwamba fulani ndio fulani, tunataka fulani, tunataka fulani. Lakini sasa tulikuja na falsafa kusema hapana, wote wanaweza kama wanapata maelekezo na wote wako kwenye walimu wazuri ambao wamebobea kwenye timu zao, wote wanaweza. Hatujachukua mchezaji ambaye yeye kule kwenye timu yake hanasugua benchi, hatujachukua mtu ambaye anasugua benchi. Tumechukua yule ambaye ni professional kwenye timu yake. Na uwezi ukachukua wote selection. Tukisema kwamba tuchukue selection za sekta ya tatu, tungelipata hata selection zaidi ya 5. Tungelipata selection zaidi ya 5. Maana watu walihitaji Lozo, watu walihitaji Kisubi, watu walihitaji sijui Sadiki. Lakini tukisema kwamba tuwachukua wao nao nyingine selection. Tukisema kwamba tuchukue nyingine selection.
Kwa combine nikakuja kwenye timu wachezaji wawili, kwenye timu wachezaji watatu, ili tufikie nini? Tufikie malengo. Hata upande wa magolikipa watu wale labda mngechukua fulani, lakini hiyo isikusumbue. Kuwa na imani na mwalimu. Mwalimu ndiye anayejua kutengeneza kwamba huyu anaweza na huyu hawezi, na huyu acha kwanza nimpe nafasi. Kuna kitu kile tuliamua kwamba tuwape nafasi kwanza hawa, tuone watatufikisha wapi, maana wakiwa wameshafeli tutajua kumbe wao sio bora. Lakini sasa light kwamba tungepata matokeo mabovu tungelibezwa zaidi, lakini baada ya siku kupata matokeo mazuri watu walizidi kutupongeza. Ndio hilo.
Okay. Lakini tofauti kabisa na hilo, kuna swali moja la kichokozi nataka nikuulize hapa. Sekta ya kwanza kuna wachezaji wazuri, lakini pia sekta ya tatu mlifanya combine ambayo imeridhisha baada ya matokeo. Tofauti kabisa ukitupilia mbali na zile kauli za kubeza timu na ili combine ya sekta ya tatu kama vile tunavyowacheki nyuma yetu hapa wachezaji. Kuna tetesi zinasikika kwamba mlizunguka kwa bibi. Hili swala likoje?
Masuala ya bibi ndio hamna kabisa. Kwanza mimi moja ya masuala ya bibi waga siyaamini.
Kwa saizi fainali ipo baina ya sekta ya tatu na sekta ya nne. Vipi sekta ya tatu mtaweza kweli kujidadavua na kujipanua panua kule, ukizingatia uwanja wenyewe ambao wamesema kwamba fainali itapigwa pale uwanja ya kwanza hauna zile ina maana uwanja haukizi vigezo vya kuwa kwamba unaweza kuchezewa fainali, lakini kwa sababu ni masuala ambayo yapo kiserikali tuseme, that's why wamesema kwamba fainali itapigwa pale. Anyway, unaamini kwamba utakuja kuchukua ubingwa aidha ushindi kati yako wewe na kuweza kumpiga masimu wako nani sekta ya nne?
Ya cha kwanza nitakachowaambia mashabiki wajitanue tu, wajisikie huru, waende wamejiandaa vizuri kupata ushindi mzuri, kwa sababu kwamba uwezo upo kama jinsi tulivyoanzisha tournament hii na kujiseti, walimu wote, timu zote zikawa kitu kimoja, sekta yote ikawa na shamra shamra ya umoja ni nguvu, kama jinsi wanavyoongea mara kwa mara wahenga. Wahenga walisema kwamba umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Sasa sisi hatujatengana mpaka sasa tunazidi kuwa na ushirikiano mzuri. Wao waende wajisikie tu huru kwamba kwenye ile tournament itakayokuwa imepigwa pale, waende kwenda kuchukua ushindi. Yaani ushindi lazima sekta tatu itapata ushindi. Ni majaliwa ya uwanjani, maana uwanja ni kama vile bahari vile. Unakwenda leo unatumaini kwamba nitavua vizuri matokeo, hakuna upepo, hakuna chochote kile, unatoka sifuri. Si kwamba kuna upepo ndio unajikuta umepata manufaa mazuri. Lakini sasa kwa uwezo na performance na umoja ni nguvu, tumeshajiseti vizuri. Imani ipo kwa wachezaji kwanza. Lazima kwanza mimi kama vile mwalimu niwe na niamini wachezaji wangu, naamini kamati zetu, naamini mashabiki, naamini muungano wetu jinsi ulivyokuwa, haukukuwa na malumbano. Na toka tulivyochukua wachezaji mpaka sasa hivi tuko nao sawa, wachezaji hawana ugomvi, hawana chochote kile. Hawajivuni kwamba mimi ndio bora, a. Wawe na imani tu kwamba siku hiyo ya finali wakwende kuchukua. Ni kweli uwanja ule hauna vigezo, lakini kutokuwa na vigezo ndio itakuwa fursa yetu kwanza sisi ya kutengeneza. Tuna wachezaji wenye kasi kubwa, wenye uwezo wa kumiliki mpira na kucheza mpira. Tuna viungo wazuri wenye kutengeneza na ukabaji, tuna mabeki wazuri wenye kutumia akili, sio mabeki wale wa papara, a. Wao wanatumia akili, wanatumia control ya mpira kwamba mpira umekuja niende nao nikaucheze hivi. Na maelekezo sisi walimu tulivyo ni watu ambao tumeshajielewa kwamba tumeshakuwa na uzoefu wa muda mrefu. Kwa hiyo wajisikie tu kwamba matokeo ni mazuri na sekta yao waende wakaipongeze mikono. Washabiki wawepo tu pale, wasijisikie uoga. Ni kitu cha kawaida kufika kwenye mapena, lakini sisi nadhani kwamba tutafika kwenye mapena, tutakuwa na matokeo mazuri.
Ukizingatia katika mitandao ya kijamii lipo swala la sekta ya kwanza, ya pili na ya tatu walitangaza kikosi, aidha walitangaza vikosi vyao, lakini mpaka sasa sekta ya nne wameipa kichogo hili swala. Mpaka sasa wachezaji wao hawajulikani katika magrupu mbalimbali ya kijamii. Hili swala likoje kwako na umelichukulia wewe kama wewe?
Cha kwanza hawajiamini, hawajajiamini na hawajakubali kivile, kwa sababu kwamba mimi ni mtu ambaye najikubali. Na mimi ni mtu ambaye najua media zina haki ya kujua kinachoendelea. Mwalimu mwenye taaluma na mwalimu mwenye kujielewa lazima awe mbele ya media, aongee na media, aifafanulie media kile alichoweza kukiandaa yeye. Sasa kuna watu wengine ambao wanajiokopa, na ndio ile unajikuta kesho kesho kutwa kuna magumasho ambao wanaweza kuja kuyafanya. Alicheza leo, kesho tukakuja kumuona hayupo, akawekwa mwingine.
Mtazamaji, katika kumaliza, hapa ni Sport One kutoka Bienvetv Online. Gustavo Abakari Mekila kwangu jina, lakini nyuma ya kamera yupo Eri Genius. Na katika kumaliza, mashabiki lakini pia na wadau wote wa soka katika kambi ya wakimbizi wa Nyarugusu, lakini ukizingatia in the world, katika dunia nzima, unawaambia nini katika kuelekea tarehe 15 mpaka 16 za mwezi huu Juni 2022?
Kuelekea tarehe 15, 16 wawe wamejisikia huru na wafungue media hii waifuatilie vizuri tu. Imeendelea kuwapatia burudani, itazidi kuwapatia mengi, ila wajisikie huru kwenda viwanjani. Mwenye simu apate matokeo kwenye simu, mwenye kuwa na miguu yake, mwenye kuwa na uwezo wa kuenda hata kwa njia ya baiskeli, pikipiki, kama anajua uwezo wa kukodi gari, afate tu pale kwenye uwanja wa Diwani, atapata matokeo mazuri. Vijana wenye ambao wameelimishwa vizuri, wenye uwezo mzuri, wenye akili, wenye utaalamu wa kucheza mpira, na tumeweza kutoa hata wachezaji baadhi ambao wamekwenda kwenye selection ambayo itachezeka. Sijui kama ni selection ya ni tournament nyingine ambayo imeweza kuwekwa selection na wachezaji wa nje, selection ya wachezaji wa ndani na wa nje. Tumetoa kikosi cha sio chini ya wachezaji 6 ambao wamekwenda. Kwa hiyo wajisikie huru, karibuni kujisikia, mashabiki mjisikie tu huru, karibuni, msiwe na wasi.
Na mwisho kabisa, mtazamaji anatamani kulisikiliza jina lako.
Ya, jina langu naitwa majina mengi, lakini langu la kwanza ni Kiza. Kiza, wengine wanaita Klopp, wengine wanaita Mourinho, wengine wanaita Mancini. Kila mtu anaita kwa jina lake kwa sababu mimi ni mwalimu, lakini sasa hivi kwa sasa naitwa kwa almaarufu Klopp. Ndiye mwalimu ambaye nimempenda zaidi na kujisikia kwamba falsafa yake ni ya kwangu vile vile, maana tunapenda sisi tu kutengeneza. Asante sana, nashukuru.
Na mtazamaji wa BMV TV, ndivyo tunakamilisha story fupi katika masuala ya kimichezo Sport One moja kwa moja kutoka BMV TV. Gustavo Abubakar Meki langu jina, na tupo katika viunga vya Young Boys pichi la Mkapa, utoki damu kama kawaida, lakini kama gumzo mitandaoni linavyozungumza bana. Lakini pia tutapiga story na mashabiki baadhi waje watuambie kipi walikipokea baada ya timu ya sekta ya tatu kuibuka bidedea katika mtanange baina yao na sekta ya kwanza siku chache zilizopita. Lakini pia watakuja kutuambia nini wanachokitarajia katika siku zijazo za mbeleni kidogo, tarehe 14, 15, 16 za mwezi wa sita watakuja kupambana sekta ya tatu na sekta ya nne katika mtanange wa fainali. Asante, salia nasi.
Bienve TV.
Mtazamaji wa BMV TV, baada ya mazungumzo machache na kocha Kiza ambaye anasimamia kikosi cha sekta ya tatu, nipo na shabiki hapa ambaye atakuja kujitambulisha kwa majina yake. Habari ndugu?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Andrea Juma.
Unaishi wapi?
Elo ya tatu.
Okay. Andrea Juma, vipi matokeo ya kati ya sekta ya kwanza na sekta ya tatu uliyapokeaje wewe kama wewe?
Kwanza nishukuru sana viongozi wetu wa sekta ya tatu ambao wanakwenda kutuongoza, na pia nishukuru viongozi wetu ambao wanaongoza timu yetu ya sekta ya tatu. Na jambo ambalo naweza nikalisema ni kubwa ni kwamba tupo vizuri. Tupo vizuri na tutazidi kuwa vizuri kwa sababu tumefunga sekta ya kwanza. Ni jambo ambalo linafurahisha mioyo yetu na tunapendezwa sana kwa sababu Mungu ni mkubwa, amekwenda kutenda mambo makubwa. Tulikuwa tutazamii kwamba tunaweza tukawafunga, lakini Mungu ni mkubwa, tumekwenda kufanya kitu kizuri ambacho kinafurahisha jamii, hata mimi pia.
Baada ya ushindi huo, wewe kama wewe pia unajiandaaje katika fainali itakayochezwa kati ya sekta ya tatu na sekta ya nne?
Maandalizi yapo na tunaendelea kujiandaa na tuna imani kwamba hata mechi itakayokuja tutawafunga kwa sababu tupo vizuri, tunaendelea kujiandaa.
Mwisho kabisa, ushauri wako kwa mashabiki wa sekta ya tatu?
Ushauri wangu ni kwamba tuendelee kushabikia, tujitume kushabikia pia na kutoa michango mbalimbali kwa ajili ya timu yetu ya sekta ya tatu, kwa kuwa tunapojituma ndipo wenyewe wanakuwa na moyo wa kufanya kitu kikubwa na kuonyesha mambo makubwa na kuleta maendeleo zaidi sana katika timu yetu. Kikubwa ni kwamba tujitume kwa kushabikia, pia tujitume kwa kutoa michango kama jinsi inavyotakiwa.
Okay, tukushukuru sana.
Ya, asante sana.
Baraza, habari?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Kiza, kwa jina la utani naitwa Alpizo.
Albizo.
Elpizo.
Elpizo.
Ndio.
Unaishi wapi vipi?
Naishi ya kwanza hapo.
Okay. Wewe ni shabiki wa sekta ya tatu. Vipi matokeo ya mechi ya sekta ya kwanza na ya tatu? Wewe kama wewe uliyapokeaje?
Matokeo kama yale nimepokea vizuri kwa sababu magoli yalifungwa hapa kwa utata wote kwa magoli ambayo yaliyofungwa. Kwa hiyo nilishukuru sana kwa yale matokeo. Na pia chingine ambacho ningependa kushukuru sana kwa sababu sekta ya kwanza walikuwa watu ambao wameweka mdomo mbele sana. Hawakupenda kuangalia dakika 90.
Tok tok nyingi zile.
Ndio, hawakuangalia dakika 90 kama zitakuwaje. Kwa hiyo pale nishukuru sana Mwenyezi Mungu na muomba kama ikiwezekana mechi ijayo poa, naweza nikashukuru kwa matokeo kwa sababu mpira tuliwatuliza na pia ushindi tuliuleta. Ndio. Of course mechi kama ile nishukuru sana.
Lakini pia Mbali na hilo, wewe kama wewe shabiki wa sekta ya tatu, unawaambia nini mashabiki wenzako ambao mpaka sasa huenda hawaji kuhudhuria zoezi kama gisi wewe tumekukuta hapa zoezini?
Unajua kwamba hata watu wengine waga wanasema kwamba sio kila mtu kweli ndio shabiki ndio, lakini sio kwamba sehemu zozote zile eti kwamba unaweza ukajionyesha eti kwamba mimi ndio shabiki hivi na hivi na hivi, hamna. Unaweza kuwa hapo nyumbani ndio, lakini bado ni shabiki tu wa timu hiyo. Kwa hiyo naweza nikawaambia kwamba ni vyema ndio, na inaweza kuwa ni vibaya, kwa sababu si vyema timu yako inacheza zoezi kwamba ukakosa kuja kuperform uangalie lipi lipi, kwa sababu unakuta mara nyingi sana ndio maana tunalaumu kocha wetu, makocha wetu, kwa sababu unakuta unamlaumu kocha wakati zoezi performance ya mchezaji hauiangalii kama ikoje. Kwa hiyo unakuta hicho kitu kinakuwa kipo vizuri. Kwa hiyo naweza nikawashauri ndio waje wakawa wanaangalia, kwa sababu comment ni nyingi sana kwa mashabiki, unakuta wanalaumu makocha sana. Kwa hiyo ningewashauri nao pia kama kuna uwezekano wakawa wanakuja kuangalia zoezi, kwa sababu ni vizuri zaidi, kwa sababu kama sio ambavyo tunakuja tunaangalia zoezi gisi ilivyo. Kwa hiyo tukifika kwenye 90 kule tukiangalia gisi mpira unavyochezeka, tunasema sio wenyewe kwanza tunaridhika, kwa sababu tunasema kwamba ndio mchezaji hata zoezini tuliona mpira wake au jamaa upo sawa. Kwa hiyo naweza nikawashauri ndio ni vizuri kuja, ndio kuja kucheki zoezi.
Okay, sisi tukushukuru sana kwa muda wako.
Poa poa.